Jambo na habari ya wakati huu mtazamaji wa kilicho bora na sahihi kabisa. Hii ni Dar Town TV, kisima pekee cha burudani na michezo. Na leo katika dimba tumeinasa hii hapa jioni ya leo ni mazungumzo yanayoendelea kati ya klabu ya Simba na aliyekuwa kocha wa Kaizer Chiefs Steve Komphela wa mwenye umri wa miaka 56 ambaye atakuja kuirithi nafasi aliyekuwa kocha wa Simba wa Algeria Abdelhak Benchikha aliondoka katikati ya msimu uliopita, ikiwa ni katikati ya mkakati wa Simba wa kutengeneza klabu hiyo. Viongozi wa Simba wakiongozwa na mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi Salim Abdalla tayari wameanza vikao kwa ajili ya kujadili kama msazi huyo ambaye ni kocha wa zamani wa Mamelodi Sundowns na Kaizer Chiefs anaweza kukinoa kikosi hicho msimu ujao. Katika msimu uliomalizika wa ligi kuu nchini Afrika ya Kusini, alikuwa ni kocha wa Golden Arrows. Alijiunga nao Machi mwaka huu na kumaliza nafasi ya 9 kwenye msimamo wa ligi hiyo. Lakini pia amekuwa kocha msaidizi wa Mamelodi Sundowns mwaka 2022 hadi 23, lakini kabla ya hapo alikuwa ni kocha mkuu wa timu hiyo kwa kuanzia mwaka 2020 hadi 2021. Ukiachana na timu hizo, mwaka 2015 hadi 18 alikuwa ni kocha mkuu wa Kaizer Chiefs. Isitoshe kusema huyo ni kocha mwenye wasifu mkubwa akiwa na mafanikio kama kocha, lakini pia ni mchezaji, alitumika na vilabu mbalimbali kama Kaizer Chiefs na Kwakwa United, zote ni za nchini Afrika ya Kusini. Je, hii ni habari njema kwa wanasimba au ni mtego mwingine kwao? Kama bado hujasubscribe, abonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele. Lakini kama ni mfuatiliaji wetu wa kila siku, endelea kubaki nasi kwa habari za uhakika. Hii ni Dar Town TV. Asante kwa kuendelea kuwa nasi.